Yes, Gadiel Michael ambaye anaitumikia Singida Fountain Gate FC ambapo makao makuu yake yapo mkoa wa Singida anajutia kuondoka Yanga. Story kamili iko hivi. Yes. Sasa kuna msemo wa kukosea ni wakati wa kwenda sio kurudi. Hii ni kauli inayomlenga Gadiel Michael ambaye amezitumikia timu tatu kubwa za ligi kuu bara. Gadiel alianza Azamfc iliyomlea na kumpa mwanga kuonekana zaidi kwa timu za Kariakoo, akianza kukipiga Yanga Sports Club misimu miwili na baadaye Simba. Mwanaspoti limefanya mahojiano na star huyo ambaye ana uhakika wa namba Singida Big Stars ni Singida Fountain Gate FC na kufunga mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujutia uamuzi wa kutoka Jangwani na kutua Simba. Marabana anavyojuta. Gadiel alitua Yanga kwa mkataba miaka miwili akitokea Azamfc na kuingia kikosi cha kwanza moja kwa moja akimweka bench Juma Abdul aliyedumu hapo kwa muda mrefu. Na nukuu kilichozungumziwa: katika maisha yangu ya soka, kitu ambacho sitakaa nikisahau ni kuondoka Yanga baada ya kutumikia kwa miaka miwili na kutua Simba nikiamini nitatimiza malengo yangu. Anasema kuondoka Yanga alafu nilipokwenda sikufikia malengo niliyotarajia ni moja ya tukio ambalo sitakaa nikalisahau, kwani lilinipoteza mwelekeo. Nashukuru nimerudi kwenye mstari na anza kujitafuta upya. Bocco kama kaka. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco, mbali na kujiwekea rekodi nzuri uwanjani, pia ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa kuwapa moyo wachezaji wengi ambao wanakosa nafasi ya kucheza na hata wanaoipitia wakati mgumu kiuchumi wamekuwa wakimuona, na hilo limethibitishwa na Gadiel. Na nukuu kilichozungumziwa: Bocco alikuwa mtu wa karibu yangu sana, mara nyingi ndio alikuwa ananipa moyo wa kuvumilia. Kwa sasa aliamini siku zote ni kitu licha ya kukosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Anasema aliamini katika uwezo wangu ndani ya kikosi cha Simba, lakini muda ulipofika hakuwa na budi kukubali uamuzi wangu wa kuondoka Simba. Alikuwa ananiambia kucheza kwangu ni swala la muda. Kauli yake ilikuwa inanipa matumaini na moyo, nikiamini ipo siku nitapewa nafasi na kucheza. Sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu ya soka kwa sasa, kwa sababu ndiyo kazi Mungu amenipa na familia yangu inanipa kula, inapata kula kupitia mpira. Hata wao walikuwa sehemu ya kunipa imani. Ilikuwa suala la muda. Wakati wadau wengi wakihoji ilikuwaje beki huyo alijiunga na Singida Big Stars licha ya kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya Simba, mwenyewe anafunguka kuwa ilikuwa ni suala la muda tu, kwani walikuwa wanamhitaji muda mrefu. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikilize kwa makini, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Mchezaji anatakiwa kupata nafasi ya kucheza ili aimarike zaidi. Nilichukua uamuzi wa kutoa Singida Big Stars iliponihitaji toka nina mkataba na Simba, lakini viongozi waligoma kunitoa. Mkataba ulivyoisha nikaongea nao na kuambia kijana wenu naombeni nisonge mbele nikapate changamoto mpya, ndio nikaomba, sikutaka kuongeza tena mkataba. Licha ya kukosa nafasi, lakini naomba kukiri kwamba nilifanya mazungumzo mapya na viongozi wakitaka Kuniongezea mkataba, lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kucheza niliomba kuondoka. Na shukuru Mungu nilikubaliwa. Sasa najivunia maendeleo yangu ndani ya timu hii kwani nacheza, anasema Gadiel. Siri ya ubora. Siri ya ubora. Wakati kuna watu ukiwa nao wanaona huna maana, kuna wengine walio mbali na wewe wanatamani kukupata, na hiki ndicho kilichomtokea Gadiel Michael ambaye anakiri kuwa nafasi yake ya kucheza ilikuwa ni suala la muda, kwani anaamini ana uwezo mkubwa. Na nukuu kilichozungumziwa. Ni kitu cha ziada zaidi, kujitunza, kufanya mazoezi kwa bidii, nidhamu na kujua nini nimekifuata ndani ya timu, kwa sababu nimetoka kuaminiwa nikaingia timu ambayo sikupata nafasi. Sasa najitafuta baada ya kupata nafasi, alisema Gadiel Michael. Na nukuu kilichozungumziwa. Nafasi niliyoipata Singida Big Stars siwezi kuichezea, nitapambana hadi tone la mwisho kuhakikisha nafikia malengo baada ya kushindwa nilikotoka. Yes, kucheza kiungo. Baada ya wadau wa soka wamemfahamu Gadiel Michael kutokana na nafasi yake ya beki alivyoitendea haki akizitumikia timu tatu kubwa kwenye nafasi hiyo, lakini akiwa Singida Big Stars ameshangaa wengi baada ya kucheza kiungo mkabaji kwa ubora, akifunguka kuwa haikuwa rahisi. Na nukuu kilichozungumziwa. Kucheza kiungo mkabaji namba 6 ilikuwa mara ya kwanza katika mechi za ushindani kubwa, lakini sikucheza tu, bali mwalimu aliandaa vyema kuitumikia namba hiyo siku ya mchezo. Anasema haikuwa rahisi, nilipewa taarifa kabla ya kuandaliwa kuwa kwenye mchezo ule nitacheza nafasi tofauti nilivyozoea. Namshukuru Mungu nilicheza vyema na kuisaidia timu ushindi nyumbani. Kinachoikwamisha Singida Big Stars. Singida Big Stars ina wachezaji wengi wazuri na wenye majina makubwa, lakini wameshindwa kuendana na kasi ya ushindani kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Lakini nahodha wa timu hiyo anafunguka. Nadhani kilichotuondoa kwenye mashindano ya kimataifa ukiwa ni msimu wetu wa kwanza kushiriki na kukosa uzoefu, ukiachilia mbali na kushiriki kwa mara ya kwanza, pia ni timu ina mchanganyiko wa wachezaji. Kuna ambao wana uzoefu na wengine hawana. Hiyo inaweza kuwa sababu kubwa ya kushinda kufikia malengo, lakini tunaamini tuna nafasi ya kuendelea kujifunza, anasema Gadiel Michael ambaye ni nahodha. Singida ni shangwe. Wakati baadhi ya mastaa waliotoka Simba na Yanga wanaendelea kusugua bench Singida Big Stars, unaambiwa Gadiel Michael kwake ni raha tu. Ndani ya Singida Big Stars kila kitu kipo sawa na ninayafurahikia maisha yangu ya soka. Furaha ya maisha ya soka inakuja pale unapopata nafasi ya kucheza, kwa sababu soka ndio maisha yako. Na ndiko kilichozungumziwa. Amani ni furaha ndani ya timu, haijalishi utakuwa wapi, kikubwa uwe na furaha na unafanya kazi yako kama inavyotakiwa. Hiki ndicho nachokitaka ndani ya timu hiyo, alisema nahodha huyo. Nikizungumzia Gadiel Michael. Naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo wako ni upi? Nachie katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.